Afya njema, siri kubwa ya kupata nafasi JWTZ. Unaweza kuwa na vyeti vyote, umepitia JKT, lakini bado ukakosa nafasi JWTZ. Kwa nini? Leo tunakupa siri kubwa, sharti la afya njema. Afya njema si tu kutoumwa, inahusisha mwili wako kuwa na uwezo wa kustahimili kazi ngumu za kijeshi, kukimbia umbali mrefu, kubeba mzigo mzito, kukaa kwenye mazingira magumu bila kuathirika kiafya. JWTZ inahitaji askari aliye tayari kwa kazi za muda mrefu na changamoto kubwa ndani na nje ya nchi. Vipimo vya afya vinavyozingatiwa. Moja, uchunguzi wa macho, yaani uwezo wa kuona vizuri bila tatizo kubwa. Mbili, uchunguzi wa masikio, yaani usikivu mzuri. Tatu, uchunguzi wa moyo na mapafu. Nne, urefu na uzito wa mwili, BMI inayokubalika. Tano, uchunguzi wa magonjwa sugu kama kisukari, presha na kifua kikuu. Kwa nini ni muhimu sana? Jeshi linafanya kazi kwenye mazingira ambayo mara nyingi ni magumu: operesheni milimani, msituni, jangwani au maeneo ya mafuriko. Afya njema inahakikisha askari anastahimili changamoto hizi bila kudhoofika. Ndiyo maana hata ukiwa bora kwenye mazoezi ya darasani, ukikosa afya njema unakataliwa mara moja. Sababu za wengi kushindwa. Moja ni matatizo ya macho. Mbili, magonjwa sugu yasiyoweza kutibika. Tatu, uzito uliopitiliza au udhaifu mkubwa wa mwili. Na nne, historia ya majeraha mabaya ya viungo. Jinsi ya kujiandaa kiafya. Fanya uchunguzi wa afya mapema ili kugundua na kutibu matatizo kabla ya kujiandikisha. Mbili, anza mazoezi ya mwili miezi kadhaa kabla ya kuomba nafasi. Na tatu, kula chakula chenye virutubisho, epuka pombe na sigara. Ukiulizwa sharti muhimu zaidi JWTZ baada ya JKT, jibu afya njema. Hii ndiyo itakayokuwezesha kuvuka hatua zote za mchujo. Jiandae mapema na usiache nafasi ikupite. Kama umejifunza kitu leo, bonyeza like, share na subscribe hapa Jack Media TZ.